Nimetuma hapo Wetangula. Wetangula akaja na yule mwanaume mwenye huwa anauza mbolea ya mawe.
Boni Khalwale wife is being buried today, na viongozi wa Linda Mwananchi wameweza kujifikisha, ikiwemo Edwin Sifuna. And Boni Khalwale akiongea aliweza kushambulia William Ruto kabisa, akisema ya kwamba William Ruto alikuwa anataka kukuja kuhudhuria mazishi, but Boni Khalwale aliweza kukataa. Ladies and gentlemen, inaonekana ya kwamba Boni Khalwale hataki kujihusisha na mambo na ya William Ruto. And nataka uweze kusikiza this clip ya Boni Khalwale. Ameweza kuendorse Edwin Sifuna as the sixth incoming president of Kenya, na akaambia ya kwamba Luhya community waweze kumsupport. As always we do, like this video, share to other social media pages and subscribe for more videos. Thank you for your support. Enjoy the video.
Nimetuma hapo Wetangula. Wetangula akaja na yule mwanaume mwenye huwa anauza mbolea ya mawe. Akaja na Tindi Mwale, akaja na Fred Ikana, wakasema wanakuja kunifariji. Walipata kama boma yangu imejaa. Waliingia kwa kitu ngumu, kwa sababu walijaribu kusema in Kakamega kwamba unajua sisi tuko mrengo yetu ni two term na kina Khalwale wana bana baba bolere sisi ni Sifuna sisi baruli yangu ametukata po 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 abalachi bana beru, bana beru. William Ruto asked me to send coordinates. Nataka hii ionekane vizuri, ndio ndege yake itue. Nikamwambia kupitia karani yake Faruku kwamba Mr. President, mtu kama umefiwa uulizwi kama mtu anataka kuja kukufariji, lakini wewe na kuomba vile mlipepa milioni 5 kupeleka Moranda kuchanganya watoto wetu, alafu watoto wakakataa, wakasema pesa ya kununua shamba mulimi kuwabina, mulimi kuwabina. Thank you. Nilimwambia kwamba kwa sababu ya hiyo kitendo nataka matanga ya bibi yangu, mama ya watoto wangu, iwe as nice as this. Mr. President, don't come to Malinya. We are so underrated. I don't understand. Even some of them, when they say they are educated, that they have degrees and they are called doctors, huwa najiuliza kama wangesoma kama the son of the Chang'a brewer of Malinya, Dr. Boni Khalwale, bali babola khunabule tsingubu khulera khubaha mirembe. Asanteni sana Mheshimiwa Osotsi. Vihiga and Kakamega is one thing. Musalia is confused. Wetangula is lost. Oparanya ameshikwa mateka kwa sababu ya pesa yenye aliiba akiwa katika county government ya Kakamega. Didmus Barasa ameshikwa mateka kwa sababu ameua kijana hapa Kakamega akiwacha president ndani. Bamurulishi Nyalu. Fred Ikana wayita wahuba mapesa kabandu mu pyramid scheme, wameshika yeye nakhola khutsa ngwe bachemere bakulitse khaleme bakulitse rutuka. Those are not our leaders. Our leaders are heroes like Osotsi, who shed blood because he wanted to say Raila used to sleep in Kakamega, nobody used to touch him. Na akasema yeye atalala Kisumu vile Raila alikuwa analala Kakamega, hakuna mtu atamkuza. Wakapiga Osotsi, Osotsi stay the course. Hata nikitoa hii kofia Osotsi, utaona alama yenye mimi nilikatwa kwa sababu ya kura. It's not easy. Nzinyanzi kabisa. May my wife go to heaven. Vanberu, my wife was nice. She was quiet. You would not notice her, but you would notice her food. Alikuwa anachukua gari once in 2 weeks, I tell you, anaenda Kakamega kichinjoni, anachukua vichwa mbili ya mbuzi, anakuja nyumbani, alafu wakati ninakula breakfast naona soup yenye imesongwa vizuri sana kama Masai ndio ninatumia. I am going to miss that soup. But fortunately for me, Flavia Sinjra, Flavia, songa hapa mbele ya waheshimiwa. That was my wife. She knows how to cook like the mother. Ninzi ishinyalu namenye nimbore miani kia bana beru naibula bakhana mwitse mukulikho chiza tawe chiara bakhana banje. Mwenye Edwin, this girl, she was the top student here at Malinya Primary School. She was the top student at Alliance Girls. And she went to the School of Economics at the University of Nairobi. Amemaliza mtihani, but because she stopped Kenya Breweries, kabla afanye graduation this year, tayari imemchukua, imemwajiri. Mukhali urenzera huyo, numubukola ni shena huyo. Flavia, go and sit down. Finally, nataka kuambia akina
As you have seen, ladies and gentlemen, hapa hivyo ilikuwa at Ikolomani do place bibi yake Boni Khalwale anazikwa, and today that burial imeweza kuturn into a political zone. Boni Khalwale ameweza kuongea na akasema ya kwamba aliweza kureject invitation ya William Ruto akuje hapo hivyo because William Ruto alikuwa anataka kukuja kumwambia pole, and najua ya kwamba Moses Wetangula ni yeye alikuwa ametumwa na William Ruto. Boni Khalwale ameweza kusema, but my great fans, Boni Khalwale ameweza kureject na akasema ya kwamba yeye hataki mtu kama huo kwake. So my great fans, today hivyo ndivyo mambo ilivyokuwa palivyo Ikolomani wakati Boni Khalwale alikuwa anapumzisha mpenzi wake. Thank you so much for watching my channel. Continue subscribing if you haven't subscribed. Like this video so that it can be recommended to many people, and also share your opinion here down. Till we meet next time again. Thank you.